Kumbuka siku ilipoanza kunitokea hedhi, ilikuwa ni usiku. Nikamwamsha mama, akanikalisha chini sebuleni, akaniambia, mwanangu, hivyo ndo umeshakuwa mkubwa, umevunja ungo. Akaniambia, lakini mwanangu, ukubwa huo una masharti yake. Akaniambia hutakiwi kuchuma mboga, maana mboga za watu zitafanyaje? Zitakauka. Pia ukiwa kwenye siku zako hutakiwi kuchota maji kisimani. Alafu hutakiwi kupika ugali, maana wewe utakuwa nini? Ni mchafu.
Na huku unavyojua mambo ya masuala ya pedi huku huwa hayapatikani. Sijui wenyewe wanafanya fanyaje mpaka wana kwa sababu huku hamna.
Katika hedhi huwa tunatumia vitambaa, tunakuta mtu unachana kitenge, unapata vitambaa karibuni vinne. Na watoto wetu hapa sasa tukawaelekeza nao kama tulivyopitia sisi.
Mara nyingi sana mwanamke au msichana anapokuwa kwenye hedhi huwa anaona kazi nyingi anakuwa hafanyi. Unaweza ukasikia tu mama yake anakuambia huyo leo ana homa, haendi shamba. Sasa ukiuliza anakwambia bwana huyu anaumwa.
Kwenye jamii mtoto akiwa yupo kwenye hedhi anakuwa ni mchafu, kwa sababu hawezi kupita kwenye kundi la mzazi wa kiume.
Changamoto kubwa sana kwangu mimi ni kuto kuhudhuria shule na kukosa masomo. Maana unakuta nikiwa kwenye siku zangu nafikiria navaa kitambaa, si ndio? Naenda shule. Nikifika shule sketi ikivuja, wanaume watanicheka, watanikebei kwa sababu walikuwa bado hawajapata mafunzo. Nikifika shule kitambaa kinaweza kikadondoka. Kwa hiyo nikajikuta nakaa nyumbani takriban siku 4, wenzangu masomo nakosa, mpaka shule ni si perform vizuri, unakuta na feli.
Mazingira tuliyoko hapa ni mazingira ya kijijini kidogo, kunakuwa na matatizo mbalimbali kuhusiana na masuala ya hedhi kwa ujumla. Ukifuatilia hata kwenye rekodi za performance, failure wengi walikuwa ni watoto wa kike. Masuala ya hedhi yanayosababisha wanakosa vipindi, kila mwezi mtu anakosa mara 4, mwezi mwingine anakosa mara 2, mara 3. Kwa hiyo unakuta wanakosa ule mtiririko maalum kwenye masomo yao.
Shule walikuja Dorcas, walivyokuja wakatuelekeza kuhusu hedhi kwamba hilo ni jambo la kawaida, watu wanatakiwa kutengwa. Tulipofika nyumbani na sisi tukaeleza wenzetu.
Kwa mara ya kwanza tulikuwa tukifundisha haya masomo ya hedhi, kwanza wanafunzi wanaona aibu. Pia ukiongelea matumizi ya pedi, labda jinsi gani mtoto wa kike atumie pedi, unakuta watoto wanaanza yani kuangaliana, wanaona aibu, wanaangalia chini.
Mama yangu kwa kuwa kipato cha kwetu ni cha chini, ilichukua takriban siku 2 kunitafutia pesa, nikanunua pedi kiboksi kimoja. Nilivyonunua kile kiboksi kimoja, nikaenda nacho nyumbani. Nikamwelekeza mama jinsi ilivyo, kinavyovaliwa. Nilivyotumia na kuja shule, kukatokea michezo ya netball. Nilipotokea michezo ya netball, nikaingia kwenye michezo, nikacheza vizuri, nikafurahi na wenzangu. Kwa kweli ni pedi nzuri sana, inatusaidia.
Hatuwezi tukamtenga mtoto wa kike kutokana na hali yake, sababu ile ni hali tu ya kibiolojia, mabadiliko tu yanamkuta. Kwa haistahili kabisa kutengwa, bali anastahili kutunzwa au kupewa elimu kuhusiana na namna kuhusiana na hedhi salama. Kutokana na elimu inayotolewa sasa hivi pamoja na msaada kutoka kwenye shirika la Dorcas, naona watoto wa kike wanakuja shule siku zote, anahudhuria, anapata masomo.
Kiukweli tunashukuru sana mradi wa Hedhi Salama, mradi unaoendeshwa na Dorcas. Umetusaidia kwa kiasi fulani kupunguza changamoto hizi, kwa sababu watoto wa kike wamekuwa wanapata vile vitu vya kujistiri, wanapata zile pedi, wanapata zile taulo za kike, wanajistiri, wanajisikia huru. Hata wakija shuleni wanakuwa hawana ile changamoto mara amechafuka au mara amekuwa yani ameshindwa kujistiri. Kiukweli imetusaidia sana.
Mpaka mimi wazazi wangu wamenielewa, mzazi wangu wa kiume kanielewa. Si yani kupitia hili shirika nalishukuru sana.
Mabadiliko nimeyaona Kazi zake anazifanya kwa uhuru, anaweza hata akachukua madaftari, ameshatoka shule, anakaa mezani anajisomea. Lakini kipindi anatumia vitambara alikuwa anapata shida.
Hizi vifaa vinapatikana madukani, tujaribu kujitahidi sana kufanya nini, kuwapatia mabinti zetu ili waendelee na masomo vizuri. Kwa sababu mara nyingi vifaa vipatikani madukani. Sasa hivi na imani madukani ukienda unaweza ukapata. Kwa hiyo ni kuwashauri tu jamani, tufanye hivi ili watoto wetu waendelee na masomo wasipate matatizo.
Wasituchukulie kama kitu cha kufedhehesha wasichana na wanawake pia. Kile ni kitu ambacho ni cha baraka Mungu mwenyewe ametupa sisi kama sisi. Kwa sababu isingekuwa hivyo, mimi hapa nisingezaliwa. Wala kama Rais Samia asingezaliwa.